Watu wanaojifungua ni wengi sana kutokana na huduma kuboreka, lakini pia idadi ya vifo nashukuru vinapungua. Sasa imechangiwa na vitu, kwanza kuna vitu ambavyo vilikuwa hamna na uboreshaji wa mazingira. Tulikuwa tuna vitu kama suctions, hizi mashine zilikuwa hamna. Tulikuwa hamna zile saka zile ndogo ndogo inaitwa penguin saka, zilikuwa zipo lakini zilikuwa chache sana. Pia kulikuwa hamna baadhi vifaa tiba vingine ambavyo ni muhimu kumhudumia mtoto akishazaliwa, lakini sasa hivi vipo. Pia tulikuwa tuna premature room ambayo iko vizuri, lakini sasa hivi ipo.
Mgodi wa dhahabu wa Geita kwa kiasi kikubwa kimechangia mabadiliko katika hospitali yaliyogharimu kiasi cha shilingi milioni 900. Pamoja na hayo, baadhi ya vifaa vilivyopo hospitalini vimetolewa kwa ufadhili wa Denmark.
Kunahitajika ukarabati hapa, kunahitajika vifaa vya kisasa vya matibabu. Kwa hiyo sisi tumechangia kwanza gharama za ukarabati wa majengo, lakini pia tumechangia kununua vifaa tiba vya kisasa kabisa ambavyo umeviona wakati mnazungushwa na daktari mfawidhi wa hospitali hii. Tumechangia kununua baadhi ya madawa, lakini pia tumechangia gharama za kusafirisha vifaa ambavyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alivipata kutoka Denmark ambavyo vilikuja katika makontena mawili na kontena la tatu ambalo litakuja hivi karibuni, ndani yake kuna ambulance mbili.
Wajumbe wa halmashauri kuu ya mkoa wa Geita wametembelea hospitalini na kuona mabadiliko.
Wagonjwa wengi walikuwa wanapelekwa Sengerema ambayo ni sawasawa na hadhi na hiyo hospitali yako Sengerema. Sasa unataka kutuambia kwamba sisi baada ya kuona haya tuliona na kwa matamshi kwamba sasa hivi kuna mabadiliko na kuna morali imebadilika, tuwaambie sasa wasipeleke wagonjwa Sengerema, walete hapa.
Baadhi ya vifaa imekuwa changamoto kutumia, lakini timu ya wataalamu kutoka Denmark itawasili mwezi Machi kuja kuwafundisha wataalamu.
Kwa sababu hatuwezi kukaa tunasubiri, tumechagua chache ambao tunaona uwezo, lakini tutaenda kuongezea uwezo. Tuna nani ya kupeleka Bugando kwa ajili ya haswa hapo ICU pamoja na emergency. Lakini hatujakaa kwamba tunasubiri watu waje kutoka wapi. Hao ambao tunaomba wana uwezo kidogo, tumewajengea uwezo, wanahudumia sababu pako functional pote.
Kwa sasa wakina mama wajawazito wana matumaini ya kujifungua salama.
Kwa kweli namshukuru Mungu kwa kweli kwa kipindi hiki. Tangu nimefika hapa ilikuwa Jumanne, kwa kweli huduma zimeenda vizuri. Siwezi kusema uongo, huduma kweli namshukuru Mungu, nimehudumiwa vizuri tu.
Wajumbe wamempongeza mkuu wa mkoa Fatma Mwassa kwa juhudi alizozionyesha toka alipofika mkoani hapa.
Theater kina mama leo, mama anafanyiwa operation bila kutoka damu. Ni kitendo ambacho kwa Geita ilikuwa historia, tulikuwa tunasikia Muhimbili. Kama kuna wakubwa wote ambao wanafikiria Mwassa kutuachia hapo, watuachie kabisa. Aidha kama wanamtoa muongeze cheo kikubwa sana.
Kwa kauli moja kinatoa tamko kuwa kinampongeza sana Mheshimiwa Fatma Mwassa, mkuu wa mkoa wa Geita, kwa kazi nzuri aliyoifanya na anayoendelea kuifanya ya kuleta maendeleo katika mkoa wetu.
Hata hivyo, hospitali hii inakabiliwa na upungufu wa watumishi wa kada mbalimbali ya sekta ya afya kutokana na wingi wa wagonjwa wanaopata huduma hapa.